Leba.
Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Audax Rutabanzibwa amewataka viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika nchini ambao wamegombea kwenye nafasi za uongozi kwenye vyama vya siasa kujitoa wenyewe haraka kwenye vyama vya ushirika, kwani tayari wamekwisha kosa sifa za kuongoza. Dr. Rutabanzibwa amebainisha hayo mjini Morogoro wakati akifungua mkutano wa viongozi wa muungano wa vyama vya kuweka na kukopa SCCULT kutoka mikoa yote nchini. Kasilda Mgeni Mlimila kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Kama mmekuja kwa sababu mnataka kwenda kwenye siasa, mnakiuka sheria. Sheria ya ushirika namba 6 mwaka 2013
Sheria mpya namba 6 ya mwaka 2013 ambayo imeanza kufanya kazi tangu Januari 2014 katika kifungu chake cha 132 inazuia kuchanganywa kwa uongozi wa chama cha ushirika na uongozi wa kisiasa. Hata hivyo, pamoja na kuwepo kwa sheria hiyo, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo wamejiingiza kwenye kugombea uongozi kwenye vyama vya siasa.
napiga marufuku viongozi wa vyama vya ushirika pamoja na SACCOS zikiwemo kuwa vile vile viongozi wa siasa. Na tumefanya uchaguzi nafikiri mwaka uliopita, na sasa hivi kuna wengine wanamalizia kuhakikisha kwamba viongozi wote wa vyama vya ushirika sio viongozi wa kisiasa. Na kama kuna waliobakia, nasikia kuna waliobakia, kuna wengine wamekwenda kutangaza nia kwenye siasa huko, alafu yeye ni mtendaji wa chama cha ushirika.
Pia katika sheria hiyo kifungu kidogo cha 3 kinasisitiza hata viongozi wa serikali kutoa maelekezo kwenye chama chochote cha ushirika ambayo yatasababisha hasara kwenye chama hicho ni kosa.
Mmejianzisha kama SACCOS, mmekusanyika, mmekusanya vimtaji vyenu vidogo, alafu ile mitaji yenu midogo mnakwenda benki kukopa ili muendelee kunyonywa, tena mnyonywe katika kundi, kwa sababu mmeshajigroup. Hiyo ni dhambi nyingine ya kuua ushirika.
Katika hatua nyingine, kiongozi huyu anatoa angalizo kwa vyama vya akiba na mikopo juu ya kukopa kwenye taasisi za fedha.
Mnakwenda benki kukopa ili muendelee kunyonywa, tena mnyonywe katika kundi, kwa sababu mmeshajigroup. Hiyo ni dhambi nyingine ya kuua ushirika.
Mkutano huo ni miongoni mwa majukumu ya SCCULT kuwajengea uwezo wanachama wake.
Ya kuwajengea uwezo wanasakosi wote nchini Tanzania kwa njia mbalimbali ikiwemo ya elimu na mafunzo kwa watu na makundi mbalimbali, ambapo kwa semina hii walengwa ni wenye viti, makamu wenye viti na mameneja wa SACCOS.
Zaidi ya wajumbe 250 kutoka mikoa 23 wamehudhuria mkutano huo ambao pamoja na mambo mengine ulilenga kujadili mafanikio na changamoto zinazovikabili vyama vya ushirika nchini. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.